Katika sherehe ya reveal ya mtoto Sheikh Abdulrazak, hapa tunaangazia wale mastaa ambao walipendeza, and of course lazima wenye sherehe yao wawe wa kwanza. Yani ukiangalia vazi la biharusi wetu, kwa sababu hii iliunganishwa pia na reception, kwa sababu Sheikh Abdulrazak alifunga ndoa lakini hakufanya harusi. Kwa hiyo hapa waliunganisha kila kitu. So mama yetu, mama mtoto, mama Arva, yeye alivaa hiyo msomali huo, na hii ilikuwa ni ule wakati wa kureveal mtoto, yani kumleta mtoto kumuonesha uso wake namna hiyo, akawa amevaa hivyo. Lakini baada ya hapo sasa akaenda kubadilisha nguo, akamlaza mtoto na alirudi na nguo ya kusherehekea, sasa nguo ambayo ni kama wedding dress. Hili ndio vazi ambalo alirudi nalo, ilikuwa ni nyeusi na nadhani dress code ilikuwa ni nyeusi kwa sababu hata Sheikh Abdulrazak naye pia amevaa black. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muonekano wa bi harusi wetu, lakini pia ni muonekano wa Sheikh Abdulrazak wa kanzu nyeusi, ndio kama huu hapo. Mastaa wa Jua Kali walikuwa ni wengi sana katika hii sherehe, na tutapita pia kuangalia jinsi ambavyo walipendeza mastaa wetu wa Jua Kali. Lakini kabla tujafika kwao, hii ndio full outfit ya Sheikh Abdulrazak pamoja na bi harusi wetu hapa.
Mawifi, mbona siwasikata vigelegele? Hey, mawifi vipi? Ehe.
Nimeshushiwa malaika wa mbinguni katika ulimwengu wa ardhini.
Okay, baadhi ya mastaa wa Jua Kali ambao walionekana katika sherehe hizi na walikuwa wamependeza ni Love Jua Kali. Jamani, kiukweli mimi tangu nianze kumuona Love anashiriki katika masherehe, shughuli mbalimbali, sijai kumuona ameharibu kwenye swala zima la mavazi. Uwaga anahakikisha kwamba anavaa nguo ambayo itamtoa bomba kweli kweli. Lakini Mwanaheri naye pia mnamuona hapo, Madam Simba naye pia alipendeza, wote wakiwa katika sare. Kwa hiyo kulikuwa kuna sare maalum nadhani kwa ajili ya kikundi fulani, na nikiangalia sura ya Love Jua Kali pamoja na Mwanaheri pale nagundua kwamba hii inawezekana ilikuwa ni sare ya wanajua kali. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muonekano wa Love Jua Kali pamoja na Mwanaheri hapo akiwa wamekaa. Hatujapata kuona picha yao wakiwa wamesimama ili tuweze kuona full outfit. Okay, hapa tunakutana na Lulu Diva. Yes, Lulu Diva amevaa sare pia, na hii kama nilivyowaambia, hii ni sare ya wanajua kali, na ndio maana unaweza ukaona hapo wanajua kali wote wamekula njano fulani hivi, madera mazuri kabisa, lakini kuna huyu mwamba amevaa casual, kina Lisa wote wamevaa sare hizo, kina Judith. Yani this time wametukomesha kwa sababu yani hapa watu wote wako katika uniform. Sasa ni ngumu kujua nani ni nani. Masha Love naye anakosaje ubwabwa kwa mfano, usimtanie kabisa. Ni ngumu kujua nani kapendeza sana, nani hajapendeza sana, kwa sababu wamevaa sare, kwa sababu wamevaa nguo zinazofanana. Kwa hiyo ni wanafanana tu katika uwiano wao wa kupendeza. Lamata kama kawaida naye pia alikuwa ndani ya sare, Queen Masanja pale pembeni, lakini pia mke wa Roma huyo hapo mnamuona hapo bwana, na hawa wasanii wengine wengi wa hiyo tamthilia Jua Kali waliweza kuhusika kikamilifu kabisa. Dadako hapa Lisa aka nani anaitwaga Eva, eh? Ni Eva huyo wa Jua Kali. Sijatazama siku nyingi kweli Jua Kali. Eva wa Jua Kali pamoja na bebe wake hapo. Bebe wake wa Jua Kali, lakini usije mkadhani ndo bebe bebe. Huyu ni bebe wa Jua Kali. Wao walikuwa wametokelezea namna hiyo. Wanaume naona asilimia kubwa wamevaa zao casual, wanawake ndani ya madera. Imeisha hii kwa sababu sherehe yenyewe ilikuwa simple, sio kwamba ilikuwa ni bonge la sherehe, ilikuwa tu ni sherehe ya wanafamilia wa Jua Kali, ndugu kidogo, majirani, imeisha hiyo. Malkia Karen alialikwa akaalikika, naye pia ana casual yake pale, kala tu t-shirt, chini hatujaona amevaa nini. Bwana ameweza kuhudhuria yeye, hakuwa na mambo ya sare kwa sababu sio mwanajua kali huyu. Isarito pamoja na Uncle Zumo hapo. Yes, na wenyewe pia waliweza kuhudhuria na kanzu zilihusika sana kwa sababu hiyo sherehe ilikuwa inamhusisha mtoto na ni sherehe ya kidini. Bwana Mulki huyu hapa kule kwenye Jua Kali anaitwaga nani? Mnikumbushe, yani hamwezi amini mpaka nishasahau. Hamwezi amini jinsi ambavyo sijatazama Jua Kali siku nyingi. So Mulki ndo kama hivyo, na shout out sana kwa mpostiji wetu anaitwa Chris Outfit. Huyu ni muuzaji wa nguo jamani, amekuwa akosi kwenye sherehe mbalimbali na amekuwa akitupatia updates za picha na matukio ya katika hizo sherehe. So Kongole kwake bana, anatusaidia kupata picha na matukio, au sio? Ukumbi ndio ulipambwa namna hiyo, na ukumbi ulikuwa ni mdogo simple, lakini ulikuwa umependeza sana. Yaani siku hizi mambo yamebadilika. Unaweza ukawa na kisehemu chako kidogo lakini kikapambwa mpaka mwenyewe ukakisahau. Wapo wataalamu wa mapambo ambao wana uwezo wa kubadilisha sehemu yako ndogo ikawa nzuri sana. Nimewaonaga Instagram, nimesahau jina lao, lakini wale watu ni kiboko. Unaweza ukawapatia hata gereji, hebu tusafishieni hapa tufanye sherehe, na utapasahau. So hii ndio ilikuwa venue ya sherehe ya Sheikh Abdulrazak, na kama mnavyoona jinsi palivyonoga, lakini sio tu sehemu kunoga, na watu pia walinoga vibaya mno. Sherehe ni watu na watu ni kupendeza, kula, kucheza, kushiba na kuserebuka jamani. So hatukuona vizuri kwa ukaribu gauni ya dada yetu, na hapa unaweza ukaiona vizuri, na yeye mwenyewe pia unaweza ukamuona vizuri. Ni mtoto wa 2000 huyu, bado kabinti kabichi kabisa, na hapa ndipo Sheikh Abdulrazak anapopumzikia, na naamini kabisa kwamba kwa hapa kwa huyu mwanamke basi Sheikh lazima atulie, kwa sababu mwanamke ni mdogo na amezidiwa vitu vingi sana na Sheikh Abdulrazak. Ni ngumu sana kuishi na mwanamke uliyemzidi vitu vingi, aliyekuzidi vitu vingi. Mwanamke kakuzidi pesa, kakuzidi elimu, kakuzidi umaarufu. Huyu mwanamke atakusumbua, mtasumbuana tu. Lakini sasa Sheikh Abdulrazak alivyo mjanja, baada ya kupata fame ameenda kuchukua zake type yake, yaani amechukua size yake. Away Judy, mnamjua huyu mnamkumbuka manake akishakujaga huku kwenye Instagram anakuwa wa mjini, akirudi kwenye jua kali anakuwa wa ushago, aka anakuwa wa kijijini kule, anaigiza katika role moja ambayo inamtaka awe wa kawaida, asipake makeup, asivae vizuri. So sasa hivi naona wameanza kumbadilishia role, nadhani wameona jinsi ambavyo ana slay huko Instagram, wakaona okay, kumbe hii ni peace bwana, hebu tuibadilishie role. Kwa hiyo huyo ni Jude, na huo ndio ulikuwa muonekano wake kwa siku ya jana. Hii ni moja kati ya picha iliyopigwa na mtu mwingine na kupostiwa. Nadhani unaweza ukaona utofauti kati ya picha zake anazoposti na hizi ambazo zinapostiwa tu na random people. Hapa hakuna filter, hakuna sijui nini, ni mwendo wa ulivyo. Hatari. Mulki na yeye ameshare na sisi picha yake hii kwa ukaribu, na ameshare na sisi picha moja tu. Nadhani jana watu hawakupiga mapicha mengi, lakini mionekano yao ndio hiyo hapo. Haya, tuione vizuri venue. Nadhani hapa ndio kwa Sheikh Abdulrazak nyumbani kwake, ama ambapo amepanga, kwa sababu ilikuwa ni Goba njia nne, na nasikiaga Sheikh Abdulrazak waga naishi pia Goba huko Goba. Kwa hiyo inawezekana kabisa hapa ndio pakawa nyumbani kwake, na palipendeza kiukweli. Mambo yalikuwa ni maresh, venue ilinoga, wageni walikuwa walipendeza, kila kitu kilienda on point. Mimi sina la ziada guys, bye bye.